Kuna habari fulani ambazo zimezagaa kwenye mtandao kana kwamba maneno mengine yalitayarishwa, lakini sivyo ilivyo. Walikuwa na safari ya kwenda na gari hadi Kisangani.
Kizaba kiyobowe n'Uwera, indirimbo zizaririmbwa muri icyo gitondo ni iya Mose n'iy'Umwana w'Intama. Kizaba kiyobowe n'Uwera, indirimbo zizaririmbwa muri icyo gitondo ni iya Mose n'iy'Umwana w'Intama. Hari igitondo, hari igitondo cy'ubugingo, icyo gitondo,
Icyo gitondo kizaba gihebuje.
Kizabamo
igitaramo kizataramanywa n'abera bose.
Kizaba kiyobowe n'Uwera, n'Uwera, Indirimbo,
N'Uwera. Indirimbo zizaririmbwa muri icyo gitondo iya Mose n'iy'Umwana w'Intama.
ya Mose, Hari igitondo,
Hari igitondo
gitondo cy'ubugingo,
Icyo gitondo kizaba gihebuje.
Kizaba kiyobowe n'Uwera,
Kizataramanywa n'abera bose.
Tuzaririmba,
Tuzaririmba.
Ku ikanisa.
Nimekuwa nimelala kanisani.
Mushike mu rugo ndasinzira.
Nilipofika nyumbani nikalala usingizi.
Nza kwicura amasaha agiye.
Baadaye usingizi ukaisha na muda imekwisha kusonga.
Ngo nisho nsanga Colonel John yampamagaye cyane.
Kuamka nikakuta Colonel John ameniita sana.
Ngo ntore telefone nsanga mbona message ko yanditse kuri Shikama.
Nilipochukua simu nimepata message ambaye Seruga ameandika kwa group ya Shikama.
Ndasubira mpamagara umwana.
Na hapo nikampigia simu mtoto.
Numva ni amahoro.
Nikasikia labda ni amani.
Ndasubira mpamagaye John.
Nikamuita tena John.
Atinda kunitaba.
Na hakuchukua simu kwa haraka.
Arambwira ngo inshuti yawe Patrick ararangije.
Kaniambia rafiki yako Patrick amemaliza mwendo.
Nari nshatse kuguheza pole.
Nilipenda nikupe pole.
Kandi ugere mu rugo wihanganisha abantu.
Na ufike nyumbani kwake wape pole watoto.
Birananira.
Imenishinda
Kuhagera mbere.
Kufika mahali hapo mbele.
Hari abo twavuganye.
Kuna wale ambao tumeongea.
Umwana wumye kumpamagara aza ngo kunita ngo uncle.
Toto ana uzoezi wa kuniita uncle.
Aba bana sinzi ko bazi umurara wanje.
Watoto hawa sijui kwamba wanajua mimi ni wa kabila gani ama wa jamaa gani tafadhali.
Kandi uko niko kuri. Baza banita ngo uncle gusa.
Wananiita tu uncle.
Yaduhuje n'umuryango wiwe.
Amenikutananisha na jamaa lake.
Yarambwiye ngo arankunda.
Ameniambia kwamba ananipenda.
Ansaba kuja kumusura iwe mu rugo.
Akaniomba kwenda kumtazama nyumbani kwake.
Arampamagara mpageze.
Akaniambia nilipofika hapo.
Nari ntaragira igihe kirekire cyane.
Si muda mrefu tukifahamiana naye.
Sanga mu cyumba cye. Sinari nzi ko ari icyumba ciwe.
Nimemkuta akiketi chumbani kwake.
Abwira umugore ngo amusangeyo aho yari ari.
Akamwambia mke wake anikute mahala ambako nilikuwa.
Sanga ni mu cyumba turaganira.
Nimewakuta wako chumbani tukazungumza.
Arambwira ngo mpamvu kuzanye mu cyumba canje ngiye kukubwira tugiye kuganira mu rugo.
Akaniambia inayonisababisha kukuleta chumbani mwangu ni ili tuzungumuze nyumbani.
Amen.
Amen.
Ngiye kukubwira umuryango wanje.
Nakwenda kukuambia na kukujulisha jamaa langu.
Kandi unemerere tuvukane.
Na unikubalie tuwe wa ndugu.
Yahise ahamagara doctor.
Amemuita dokta.
Yansanze iwe mu rugo.
Amenikuta nyumbani kwake.
Turaganira nawe.
Tumezungumza naye.
Aranzamura aja kuntereka inzu yari haruguru yiwe.
Akanipeleka mahala akanionyesha nyumba yake.
Arambwira ngo agiye kumbwira ubutunzi bwe.
Akaniambia nitakuonesha utajiri wangu
n'abo bavukana.
Na wandugu ambao tunazaliwa pamoja.
Arambwira ngo yoba nari mwemerere no kwimukira we ngo akampeza inzu yo hejuru.
Akaniambia ungenikubalia ungehamia hapa na nikupeye nyumba moja hapo juu.
Nasanze ngo bano bana bombi.
Nimewakuta watoto hawa wawili.
Arambwira nico cumba cawe.
Kaniambia hiki ndicho chumba chako.
Naco narayemwo.
Na ni hapo nimelala.
Arambwira ngo uzugera mu rugo wisanzure.
Kaniambia ufike nyumbani na ujisikie huru.
Bwana asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe.
Ibyo byose ku wa mbere uyu nguyu
Hayo yote siku ya kwanza iliyopita
arampamagara arambwira ngo yagize akabazo, nahabwiye Rugamba.
Ameniita akaniambia amekuwa na shida fulani.
Ubushize yari yaje yari yarwaye cyane, abantu muri bake babimenye ubwo yari aheruka aha.
Wakati hapa alikuwa ni mgonjwa.
Igihe kimwe Rugamba niwe wampamagaye.
Ni ndugu Rugamba ndiye ameniita.
Arambwira ngo nije umurwaza na Rugamba.
Akaniambia ni wewe na Rugamba ndio mtakuwa.
Iminsi yari amaze aho hantu nta habe nabo muri famille ntibabimenye cyane.
Na hata watu wa jamaa hawakuelewa maneno hayo.
Twari kumwe na Rugamba gusa n'umugore wiwe.
Nilikuwa
Na dogita niwe waje kuhadusanga, na dogita niwe waje kuhadusanga.
Na dokta hapo amekuja akatukuta mahali pale.
Ambwira uwo munsi twaganira ibintu byinshi.
Na hapo tumechukua muda mrefu wa kuzungumza maneno mengi.
Abisubiramo ku wa mbere.
Akayarudilia mambo yale siku ya kwanza.
Aransaba ngo dukore amasengesho y'iminsi 2 nawe
Akaniambia tuchukue muda wa siku 2 za maombi pamoja na mke wake, Na tukafanya maombi hayo kwa siku hizo ikaisha.
n'umudamu wiwe. Turayakora arangira. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Aja kuza
Alipotafuta kuja, wakati alipotafuta rudi huko Kisangani, Na hiyo ndiyo ilikuwa safari yake ya mwisho.
uwage gusubira Kisangani, ariko rugenzi rwiwe rwa nyuma. Arambwira ngo bagiye gufata umuhanda baja Kisangani.
Ameniambia hapa tayari sisi tunajielekeza kwenda Kisangani, Lakini barabara sio nzuri.
Ariko umuhanda ni mubi. Dusenge tubasengere bahuruke.
Mtuombee na tufike salama.
Ariko
Lakini
hari ikintu twaganira n'umugore wanje.
Kuna kitu tumezungumza mimi na mke wangu.
Yaragize iminsi tuma kubiganira.
Kuna siku nyingi tulikuwa tukiyazungumza.
Umugore yari yambwiye ngo tukugabira inka.
Mke wangu ameniambia tukupee ng'ombe.
Bagumye kubizinohereza kuri telefone bagiye kuzisura.
Wameshika mapicha wakinitumia ng'ombe zao.
Tina azayikukwereka inyana naguhaye yageze aho ngaho.
Mke wangu atakapowasili Bukavu atakuonesha ng'ombe ambayo tumekupea.
Mu by'ukuri nari nzi ko umudamu ari bushike, sinari nzi ko aribwo.
Kwa kweli nilikuwa natarajia kwamba mke wake atafika mahali hapa.
Amen.
Amen.
Baragenda.
Wakakwenda.
Isi niko
Ni hivyo tu ndivyo dunia ilivyo.
Mukomere neza.
Mujipe moyo, mfarijike.
Ejo warakomeye.
Hapo jana umefarijika.
Twaraganiriye nawe yanga kubyumva akaza akambwira ngo wanko.
Tumezungumza naye hakuelewa mbio mbio.
Ndahamagara Colonel John na John ndababwira ngo mumuhamagare mumubwire ko byarangiye.
Nikaambia Colonel John mumwambie kwamba baba yake na mama yake Akaniambia anko, usiwe na shida.
Arambwira ngo wanko ntugire ikibazo. Ndakomeye niko ariko mbwira ejo.
Mimi ninaimarika.
John araroha aramuhamagara.
John akamuita naye.
Aramubwira ngo ndi umuvyeyi wawe, dusigaye turi abavyeyi, uhumure.
Akamwambia mimi ni mzazi wako, tumebaki tukiwa wazazi.
Aramubwira ngo nukuri ndakomeye.
Akamwambia kweli nimeimarika.
N'ubundi mukomeze mukomere.
Kwa hiyo muendelee kuimarika.
Dr. mukomere.
Dr. mujipe moyo.
Imana iri mu ijuru.
Mungu wa mbinguni
yarambwiye ubushize, arambwira ngo naretse inzoga.
Ameniambia kwa siku zilizopita, akaniambia nimeacha pombe.
Twarabigana barabizi mu rugo.
Tumezungumza hayo na watoto wanajua.
Arambwira ngo sinzi gusenga.
Kaniambia mimi sijui kuomba.
Ariko saa 9 nza nguhamagara saa 9 z'ijoro.
Lakini saa 9 za usiku nitakuwa nikikuita tuombe pamoja.
No,
Na wewe uketi tuombe, unifunze kuomba.
Twakaza tubikora nawe.
Tulikuwa tukifanya hayo.
Bari babizi bo mu rugo.
Wa nyumbani kwake walikuwa wakijua.
Mu by'ukuri turababwiye umwihangane bwo kuko Abanyamurenge.
Kwa kweli tunasema taifa letu la Wanyamulenge mjipe moyo.
Abakongomani bose bihangane tubuze.
Wakongomani wote mjipe moyo.
Iyi niyo misi Imana rero mugeneye.
Ni hizi siku ambazo Mungu ameziandaa kwa ajili yake.
Umunsi umudamu wiwe aza kugenda,
Wakati mke wake alipokwenda,
yarahamagaye ngo nize mu rugo dusezerane.
Ameniambia nije nyumbani na tuagane.
Nari mu masengesho kandi nari naniwe.
Hapo nilikuwa tena kwa maombi na mchoko mwingi.
Araza aransanga.
Amekuja na kunikuta nafasi ambako nilikuwa.
Yasanze tumwe na pasiteri.
Amenikuta nikuwa pamoja na mchungaji.
Asanga mu ikanisa.
Akanikuta hapo kanisani.
Turaganira batiramusiga.
Tukazungumuza na hata bato ikamwacha.
Umwana niwe waje kumbwira ati mama ntiyagiye.
Mtoto ndiye amekuja kuniambia kwamba mama hakuenda tena.
Nari namubuza arambwira ati mama ntiyagiye, bato yabasize yagiye.
Mama hakuenda tena, bato imewaacha.
Twavuganye nawe byinshi.
Tumezungumuza mengi.
Mu by'ukuri ubu ngubu nibwo natahuye kuko harimo gusezerana.
Kwa kweli kwa leo ndipo nimegundua kwamba ilikuwa ni kuagana.
Ariko Imana yabikeneye niyo misi yari yabahaye.
Kuona Mungu amependezwa na hayo, ni hizo zilikuwa siku zao.
Ni ukuri bagiye mu ijuru.
Kweli wamekwenda mbinguni.
Icyumweru cyose twagifashemo c'amasengesho.
Kwa wiki hii yote tumeichukua tukiomba.
Dusengera ikibazo ariko mbwira afite.
Tulikuwa tukiombea shida ambao walikuwa nayo.
Amen.
Amen.
Imana iri mu ijuru imuheze
Mungu ampumzishe mahali pema.
Sijui niseme nini. Mungu ni wa ajabu. Mungu ni wa ajabu. Nilijua kwamba nitasimama mbele yenu, lakini sikujisikia huru kunena lolote lile leo. Lakini Mungu ambaye ni Mungu amefanya maajabu jioni ya leo. Si kwamba ni maneno machache ambayo mtu angekosa kuongea, lakini hali ilikuwa mbovu sana kufuatana na ile fimbo ambayo tumepigwa jana sisi jamaa. Fimbo nzito na ule ukali mwingi na maumivu mengi jana yalikuwa mabaya katika jamaa letu, na labda kwa ninyi pia. Sikujua nitasema nini jioni ya leo kama mwakilishi wa jamaa, lakini kupitia sauti ya Mungu ambayo tumesikia jioni ya leo, ninasema hadharani kwamba yale maumivu yote yamekwisha. Jina la Baba libarikiwe. Ninasema kwa niaba yangu binafsi, lakini ninabda kwa jamaa lote nalo ni vile vile ilivyo. Mtumishi wa Mungu, Mungu akubariki sana. Ni wa Resortiso wa Katanga. Tumefunzwa maneno mazuri ambayo yametukumarisha katika imani na kwenda mbinguni. Pamoja na ile kama vile tumesikia, ni kweli jana tumempoteza Colonel Patrick na mke wake kwenye ajali ya ndege. Kuna habari fulani ambazo zimezagaa kwenye mtandao kana kwamba maneno mengine yalitayarishwa, lakini sivyo ilivyo. Walikuwa na safari ya kwenda na gari hadi Kisangani. Mvua ikawa nyingi na huko nafasi ya pori, matope akawa mengi sana barabarani. Ndio maana walishika njia ya ndege ya avion. Haukuwa mpango ambao walikuwa nao. Kumbe Mungu ametayarisha kwamba ndio safari yao ya sasa ya kwenda, kama vile tumefunzwa jana. Tumepata habari hiyo, mioyo ilikuwa imevunjika, imeanguka chini kama vile ukuta wa nyumba ungeanguka chini. Lakini neno la Mungu la leo jioni, ukuta umesimama tena. Ndio maana tunawashukuru nyote ambao umekuja tangu jana, mumetukaribia, mumetufariji mahali tulikuwa tangu jana kwa familia pale juu, na leo pia mnaendelea kutukaribia. Mungu wa mbinguni awabariki sana. Ibada za kanisa, waimbaji, neno la Mungu na kadhalika, vyote ambavyo vimefanyikia hapa, tunawashukuru kama jamaa. Tunaendelea kuwakaribisha. Tungali hapa kwenye matanga. Labda kesho wala siku nyingine tutawapatia maelekezo mengine, lakini kwa leo tungali hapa. Muendelee kuja kutufariji, kuwaona ni faraja kwetu, pamoja na neno la Mungu ambalo tumelifunzwa leo, na kesho tutaendelea kuyapata mengine pia. Hivi ndivyo ilivyo, tungali hapa. Nitamalizia kwa kualika jamaa letu, kisha ibada, wa jamaa wote mtabaki, tuna mazungumzo fulani ambayo tutafanya pamoja. Asante.
Tukitumikia Mwokozi tutapata thawabu mbinguni. Yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu. Yafaa kuishi na kufa Katika maneno ya Mungu yafaa kuishi na kufa katika maneno ya Mungu.
Kwa neema,
kwa neema kubwa kabisa tumekubaliwa na Mungu. Kwa neema kubwa zaidi twapata kumutumikia. Kuishi kwa ajili ya Yesu kati yote ya dunia na kuitangaza Injili ni faida, faida kwetu. Na kuitangaza Injili ni faida kwetu kabisa.
Wakristo,
Wakristo watapoingia mbinguni kumsifu Mungu, na mimi nataka kufika kuimba pamoja tutamshukuru Mwokozi aliyetununua kwa
walio
waliohudumu kwa pendo watamuhimidi,
walio
waliohudumu kwa pendo watamuhimidi,
waliohudumu kwa
waliohudumu kwa pendo watamuhimidi,
waliohudumu kwa
waliohudumu kwa pendo watamuhimidi. Wakristo, Wakristo watapoingia mbinguni, mbinguni kumsifu Mungu. Na mimi nataka kufika kuimba, kuimba pamoja. Tutamshukuru, mshukuru Mwokozi aliyetununua kwa waliohudumu kwa
Kizaba kiyobowe n'Uwera, indirimbo zizaririmbwa muri icyo gitondo ni iya Mose, ni iy'Umwana w'Intama. Kizaba kiyobowe n'Uwera, indirimbo zizaririmbwa muri icyo gitondo ni iya Mose, ni iy'Umwana w'Intama. Hari igitondo, hari igitondo cy'ubugingo, icyo gitondo,
Icyo gitondo kizaba gihebuje,
kizabamo
Tuzaririmba, tuzaririmba, Tuzaririmba izabanesheje.
Tuzaririmba we. Ai, tuzaririmba.
Tuzaririmba, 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 Tuzaririmba twese urufaya.
Tuzaririmba. Dufite amatsiko n'ubwuzu
yo kuzaba muri icyo gitaramo.
Ai,
Tuzabona Yesu bwa mbere, intwari zanesheje isi.
intwari Dufite amatsiko,
Dufite amatsiko yo kuzaba muri icyo gitaramo.
amatsiko Ai,
Tuzabona Yesu bwa mbere, intwari zanesheje
intwari Mana ishimwe. Dufite
Dufite
amatsiko n'ubwuzu
kuzaba muri icyo gitaramo.
Nzabona we,
Nzabona Yesu bwa mbere, intwari zanesheje isi.
mbere we. Turasubiramo. Dufite amatsiko,
Dufite amatsiko yo kuzaba muri icyo gitaramo.
amatsiko n'ubwuzu Nzabona
Nzabona Yesu bwa mbere, intwari zanesheje isi.
Yesu bwa mbere. Tuzaririmba, tuzamura ibiganza dushimire Imana.
Tuzaririmba, tuzaririmba, Tuzaririmba twese urufaya.
Ai, tuzaririmba, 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 tuzaririmba we.
Tuzaririmba, Tuzaririmba izabanesheje.
Tuzaririmba we.
Tuzaririmba, tuzaririmba, tuzaririmba twese urufaya.
Tuzaririmba, tuzaririmba, Ai we, tuzaririmba, tuzaririmba, tuzaririmba,
Tuzaririmba, tuzaririmba izabanesheje.
Ai, tuzaririmba, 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 tuzaririmba,
Tuzaririmba, tuzaririmba twese urufaya.
Haleluya, tuzaririmba, tuzaririmba, tuzaririmba.
Tuzaririmba, Tuzaririmba
Mana ibahe umugisha. Ai, tuzaririmba, tuzaririmba, tuzaririmba.
tuzaririmba, Tuzaririmba twese urufaya. Haleluya.
Mana ibahe umugisha.
Asante.